Alafu baba usijisahau, hata hizi pesa ulizonazo hujazaliwa nazo.
Kevin! Usiniletee upumbavu wako hapa. Mimi siko hapa kupewa darasa na wewe. Wewe ni mtoto kwangu na utaendelea kuwa mtoto tu. Huwezi kuleta mambo kishenzi hapa. Kwa sababu ya kuambia utachukua gari yangu, ndio nitachukua kwa sababu unaonyesha tabia mbaya. Hauko katika hali nzuri ya kimtoto kama unaheshimu kwa wazazi wako. Niseme nini? Mimi sijali kuhusu habari ya pesa, nisijali kitu hicho. Ndio maana nikakuachia gari yenye thamani kabisa. Mimi najali usalama wako, najali uraia wako, najali uwezo wako. Kumbuka I'm proud of you. Ndio nataka kujibu yani vyovyote unavyotaka. Umekuwa huna adabu sasa hivi.
James, nilikuambia una deni la kulipa kwangu, unakumbuka?
Nakumbuka, lakini pia ni vyema ukaniambia ni malipo yapi ambayo napaswa kuyalipa.
James, mimi namtaka Kelvin na wewe unalifahamu hilo.
Sawa. Wewe kumtaka Kevin na hiki tulichokifanya vina mahusiano gani? Kwa mtazamo wangu mimi, hiki tulichokifanya ndicho kitafanya umkose kabisa Kevin. Kwa sababu siku akija kujua kama mimi nimetembea na wewe, hiyo ndio itakuwa mwisho wa mahusiano yenu.
James, mimi nayajua yote hayo, lakini nina sababu ya kufanya hivyo.
Ni sababu ipi hiyo ulikuwa nayo?
Mimi simpendi Kelvin, ila napenda alivyo navyo Kelvin.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
James, nataka unisaidie kuwa na Kelvin kwa njia yoyote ile.
Mwonja asali huchonga mzinga. Na mimi tayari ushanionyesha asali. Unanifikiriaje kuhusu hilo?
James, naelewa hilo, ila mimi nakupenda wewe.
Wewe Amina, usinifanye mimi mtoto mdogo. Najua hapo unanipelemba, ili mradi tu mimi nifanye kazi yako.
Vyovyote utavyosema James, basi tufanye. Hiko nilichokupa ni kama malipo. Ni kama malipo ya kufanya kazi yangu.
Sawa. Ni kazi ipi ambayo unataka mimi niifanye?
Ukikaa na Kelvin, hakikisha hakuna jema la Loveness litakalozungumziwa na wewe usilipinge. Yaani namaanisha mpondee Loveness na unisifie mimi.
Unahisi hiyo njia yako itafanya kazi?
Sio moja kwa moja, ila itasaidia kulainisha moyo wa Kelvin.
So hapo ni win to win, si ndio?
Hivi unaweza kuniambia ni sababu gani ambayo imekufanya wewe ugombane na baba? Kwa hiyo siku hizi unajiona umekua, eh? Umesahau kwamba sikio halipiti kichwa.
Sijagombana na baba.
Hebu acha masiara bwana. Ameniambia yeye mwenyewe.
Sasa kwa nini asikwambie na sababu?
Kwa hiyo, kwa sababu yoyote ile unaweza kugombana na mzazi wako? Mbona umebadilika sana? Wewe si ndio uliokuwa ukinifundisha kuhusu tabia nzuri, kuwa mtoto mzuri, eh? Kitu gani kimekupata?
Kendi, nisikilize kwa umakini, sawa? Nafikiri huu ni muda sahihi wa mimi kusimama na kujisimamia kama mwanaume.
Kendi, siwezi kuendeshwa kila siku. Eh? Siwezi kufanywa toi. Siwezi kuwa kama TV ambayo remote yake wanayo wazee. Kuna sehemu lazima nijisimamie mimi mwenyewe.
Kevin, huenda uko sahihi na ni kitu ambacho hakipingiki kwamba wazazi kila siku wanaonaga kwamba wapo sahihi. Lakini hiyo haikufanyi ugombane nao. Unaweza kuongea nao taratibu. Hivi unajua umegombana na baba yako, sio rafiki. Usitake niamini maneno ya mama kusema kumbe umelogwa.
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Siku zote watu wavivu wa kufikiri huwa ni wepesi sana wa kutafuta sababu. Kwa sababu mmeshindwa kufikiria ni nini chanzo cha haya matatizo yote, ndio maana mmetafuta sababu nyepesi nyepesi za kujificha kwenye mwamvuli huo, maovu yenu yasionekane. Ngoja nikwambie kitu kimoja Kendi, ambacho kifahamu. Baba yako na mama yako wanawapenda marafiki zao kuliko familia yao. Baba yako na mama yako wanathamini furaha za marafiki zao kuliko furaha ya watoto wao. Lazima ulitambue hilo. Na hiyo ndio sababu inayofanya mimi nionekane mbaya kwenye hii nyumba. Sababu ambayo inapelekea baba anigombeze yeye, alafu aje aseme kwenu kwamba mimi nimegombana naye.
Kakaangu, kama swala la kumuoa Tina ndo linalokuumiza wewe kichwa, unao uwezo wa kukataa. Hakuna mtu aliyekufunga kamba.
Kendi, ndo maana nimekuambia
Siku zote watu wavivu wa kufikiri huwa ni wepesi sana wa kutengeneza sababu, kutafuta sababu ndogo ndogo. Kendi mdogo wangu, kama ungekuwa ni mwepesi wa kufikiri au ni mtu ambaye unapenda kufikiria mambo kwa kina, sawa, ungejiuliza hivi, kabla ya Tina kuingia kwenye hii nyumba tulikuwa tunaishi vipi? Na baada ya Tina kuingia kwenye hii nyumba tunaishi vipi? Hapo tu, wala usingekaa na mimi hapa kuniuliza kwa nini nagombana na baba. Mimi nafikiri mdogo wangu tumemaliza mazungumzo yetu. Naomba uende uniache nipumzike.
Sasa naenda na lipi kaka? Hujaniambia bado. Kinachokusumbua wewe ni Tina au ni Loveness kuondoka humu ndani?
Tumeongea mengi mimi na wewe Kendi. Unaweza ukachagua lipi la kuondoka nalo. Sawa. Nenda.
Mke wangu, huyu kijana wako Kevin sasa hivi anazidi kunivuruga akili.
Sababu ni nini?
Tabia yake sasa hivi amekuwa na tabia tofauti sasa hivi. Hii tabia ya kuwa anatoka hafikiri tena habari ya nyumbani, mpaka unakuta siku imekwisha na usiku kucha mpaka asubuhi. Hata sijui ana mtoto gani Kevin, sifahamu kabisa mtoto wangu jamani, anakwenda kinyume tofauti na tabia yangu. Sasa hata cha kusema sina.
Hiyo tabia mimi pia nimeiona mume wangu. Nimeshamshuhudia. Anarudi usiku wa manane, mara anarudi asubuhi, na ukimuuliza majibu yake ni ya mkato.
Hapo ananiambia nilikuwa katika mizunguko yangu. Mzunguko wako umekuwa pia au umekuwa unazunguka kama traffic kwenye keep left? Haogopi, anajibu tu, mradi amejibu tu.
Sikiliza mume wangu.
Niambie.
Mimi nilishaongea sana na Kevi. Ikafika mahali nikasema mimi hapana. Labda kwa sababu naongea mimi tu kila siku ananisikiliza mimi tu, ndio maana anashindwa kutii yale ninayoyasema. Na nikakuachia wewe jukumu la mwanao. Na ukasema mimi ili jukumu nalibeba na hawezi huyu kunishinda.
Nakumbuka.
Sasa mimi siwezi kuongea naye tena mume wangu. Wewe ndio utakaye pambana na kijana wako. Utajua wewe mwenyewe.
Sawa. Umenikumbusha hilo ambalo lilikuwa limenipita kidogo, na kama na wewe mwenyewe na umenipa madaraka hayo tena zaidi, nimeyapokea.
Ndio hivyo.
Ngoja nione nitakapoishia wapi this time.
Nenda naye taratibu. Muulize sababu ni nini? Ana shida gani? Kama kuna hilo alilokuwa nalo, atakwambia tu mume wangu.
Okay. Sawa. Nimekusikia.
Mimi naomba nitoke mume wangu kidogo.
Hii ndio faida ya kuwa wawili.
Bado tunaendelea na la Kevi tena mume wangu.
Unaona ni dogo swala la mtoto. Haya, niambie unataka kutoka na kwenda wapi?
Kwenye vikoba vyetu.
Sawa, hilo halina shida. Wewe mzazi mwenzangu, wewe mkuu mwenzangu, sina shida na hilo.
Sawa.
Lakini kujua mwenzako amekwenda wapi ni jambo la muhimu.
Na ndio maana nitaka nikusikilize kwanza alafu nikuage. Nisingeweza kutoka bila ridhaa yako.
Sawa, hilo halina wasiwasi. Ila hili la Kevin linadunda moyo wangu, niachie. Nitajua nini nitafanya. Na Mungu atamsaidia.
Ah, ndio hivyo mtoto wa kiume.
Haya.
Na baba yake. Mimi Kendi wangu ndio hivyo, kila siku mamangu naongea naye. Alitaka kunishinda yule mtoto.
Watoto hao.
Lakini nashukuru Mungu sasa hivi kidogo anajitambua. Sasa na yeye mwana huyo pambana naye. Na usiache kumwambia atulie.
Haya.
Swala la Tina liko mbioni hilo.
Sawa mama.
Ah, sawa mume wangu, mimi natoka naenda kwenye vikoba.
Oh, okay. Ah, hilo sina shida nalo.
Wewe si bado upo?
Leo niko hapa, sina kote kule.
Sawa. Tutaonana baadaye.
Haya, asante.
Kevin, samahani mara moja. Unaenda wapi usiku huu Kevin?
Kuna umuhimu gani wewe kujua napoenda?
Kevin, mimi ni kama mwanafamilia hapa, napaswa kujua. Sawa, tuseme mimi sina haki ya kujua, lakini mama anajua.
Sikiliza nikwambie Tina, sawa? Tena nisikize kwa umakini. Usinione na kuchekea na hizi drama zako, sawa? Ukafikiri mimi ni mpuuzi. Unanielewa eh? Unanielewa? Kama umefanikiwa kuzikamata akili za mama yangu na baba yangu, sio akili zangu mimi. Drama zako endelea kuzicheza na mama yangu. Drama zako usiniletee mimi. Sawa? Umenikuta na maisha yangu, niache na maisha yangu. Fanya kilichokuleta.
Kwa hiyo Kevin, maneno yanakutoka kwa ajili tu ya kukuuliza mimi unaenda wapi, si ndio?
Kwa nini unashoboa na maisha yangu mimi? Yaani kwa nini unaona, yaani unajichomeka chomeka, yani unajichomeka chomeka kwenye mambo yangu? Yanakuhusu nini? Mimi nishakuuliza unatoka unaenda wapi? Sikiliza nikwambie. Wewe sio kilanja humu ndani. Fanya mambo yako, achana na mambo yangu. Hayakuhusu.
Kweli eh?
Haya, una lingine?
Umeshinda.
Nimeshinda ndio. Na ungejua nilivyo sikupendi ungekuwa hata unisogelee sogelee. Muone una haya mwanamke gani wewe? Ndio kazi ambayo mnaifanya hiyo eti. Kung'ang'ania ng'ang'ania wanaume.
Ila Kevin, mimi nakupenda.
Sikupendi, nishakwambia. Uelewi? Uelewi? Sikupendi. Na ukikana mama mwambie nimesema sikupendi.
Kevin, take care.
Hivi huyu mwanamke huyu. Ovyo.
Gari yako imepaki wapi?
Sina gari kwa sasa.
Unamaanisha nini kusema huna gari?
Amina, ile gari mimi sio ya kwangu, ni gari ya baba.
Nafahamu kama gari ya babako. Kwa hiyo unataka kuniambia kachukua gari yake?
Amechukua.
Kwa hiyo umekuja usiku wote huu kwa usafiri gani?
Nimepanda bajaji.
Hadi mtu akishona pana bajaji. Mbona hii kali?
Vipi lakini unaendeleaje?
Naendelea vizuri, mimi niko poa kabisa. Hofu kwako tu.
Amina, mimi nimekuwa nikihangaika sana. Na yote ni kwa sababu ya Loveness. Yaani navolala usiku nafikiria yeye huko alipo atakuwa amelala, amekula. Yaani kinachonitesa mimi ni kwamba mimi ni sababu ya yeye kukosa kazi. Ni sababu ya yeye maisha yake kuharibika.
Wewe unajua kama maisha ya Loveness yameharibika. Wakati kwa sasa mwenzako anapata raha ambazo alikuwa anazikosa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Si nilishakwambia kwamba Loveness yupo kwa bwanake? Au kipi ukielewi hapo?
Amina, naweza nikakubaliana na maneno yako. Lakini hakuna sababu yoyote ya Loveness kujificha mbele ya macho yangu. Angejitokeza tu akaniambia ukweli kwamba yuko salama na yuko na mtu wake. Mimi sina tatizo katika hilo. Lakini kuniambia tu maneno hayo unayoniambia alafu hayana ushahidi wowote, hayana evidence yoyote, mimi siwezi kukuamini moja kwa moja.
Sawa, kama uniamini, shauri yako.
Mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani?
Kama kweli Loveness yuko kwa mwanaume wake, naamini wewe unamfahamu mwanaume wake kama ulivyoniambia. Lakini pia najua utakuwa unajua yuko sehemu gani. Sihitaji unipeleke wala unielekeze. Ila naomba uende ukamwambie kwamba Kevi anataka kujua unaendeleaje. Hilo tu basi.
Kwa hiyo unamaanisha mimi niwe kuwadi wako, si ndio?
Sijasema uwe kuwadi wangu, wala hakuna kazi ya ukuadi hapo. Kwani nimekuambia unitongozee? Nimekuambia nenda kanifikishie taarifa yangu kwake. Basi hilo tu.
Poa, nitafanya hivyo.
Basi sawa, acha mimi niende.
Kwa hiyo ina maana ulikuja kwa ajili ya Loveness tu, si ndio?
Amina, hicho ndicho kilichonileta.
Aya baba, si wengine tuonekane sasa hivi.
Uwe na usiku mwema.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Wasiwasi sana na Amina.
Kwa nini unasema hivyo?
Maneno yake tu yamekuwa yakinitia wasiwasi. Unajua ninavyoongea naye nikimtazama machoni naona kama kuna kitu ananidanganya. Mimi nafahamu fika Loveness ana sehemu nyingine ya kukimbilia isipokuwa kwa Amina. Kwa situation ambayo imetokea nyumbani, lazima Loveness atakuwa kwa Amina. Kama sivyo basi Amina atakuwa anajua alipo Loveness. Lakini Amina hataki kuniambia.
Ndugu yangu, mimi nafikiri Amina kukwambia kwamba Loveness hayupo kwake, inawezekana kaa yuko sahihi, kweli hayupo. Kwa sababu sisi tunaweza tunaumiza vichwa hapa kumtafuta huku na kule. Kumbe mwenzetu kweli anaenjoy kule na bwana wake. Wanacheka wenyewe, sisi huku tunateseka. Kwa mimi naona Amina yuko sahihi kabisa. Na kama angekuwepo kule, Amina angekwambia, kwani akufiche? Hata mimi pia angeniambia. Lakini hata mimi hajaniambia chochote. Na kama ningekuwa nakufahamu mimi kwa Amina, kaka kia Mungu tungeenda mguu wako mguu wangu. Yaani tungefanya surprise. Pap! Tuone ni muongo ama mkweli. Lakini shida sipafahamu kwa Amina, sipajui kabisa.
Mimi napafahamu kwa sasa.
Unapafahamu? Yaani kivipi yani? Na umepajuaje juaje?
Jana mimi nilienda kwa Amina usiku. Lakini wakati nazungumza naye nikahisi kabisa kuna kitu ananificha. Sasa aliponiaga na kuondoka, nikaona sio vyema mimi kuondoka bila kufahamu hicho anachonificha. Nikamfuatilia nyuma nyuma mpaka nikapajua anapoishi. Yaani nimemwona kabisa anaingia kwenye chumba kile pale. Kwa hiyo kwa sasa kwa Amina napafahamu. Na nafikiri hatua yangu ya kumpata Loveness itaanzia hapo. Mimi naamini kabisa Loveness yupo kwa Amina.
Lakini una uhakika pale alipoingia ndio kwake?
Kwa muda kama ule hawezi kuingia sehemu ambayo sio kwake. Na hata jinsi alivyoingia bila hata kugonga hodi. Wewe sehemu sio kwako utaingia vup bila kupiga hodi.
Inawezekana akata kwa rafiki yake, wamezoeana muda mrefu, unaingia tu. Mbona mimi hapa kwangu unakujaga na unaingia tu ndani?
Hata kama patakuwa kwa rafiki yake pia sio mbaya kwa upande wangu, kwa sababu huyo rafiki yake ataniambia anapokaa Amina. Vipi leo utanisindikiza twende tukafuatilie?
Uko kwa Amina? Nitaangalia ratiba zitakavyokaa. Kwa sababu jioni kuna mission nilikuwa nataka nikafanye sehemu. Lakini anyway tutaona itakavyokuwa. Tuta tukaenda ama ukaenda tu wewe mwenyewe.
Basi sawa kaka, hakuna shida. Mambo vipi? Leo tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu, tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.